Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Bado tuko katika msiba huu wa ndugu yetu King Kiroboto, na hapa pembeni yangu niko na jamaa ambao walimsaidia marehemu Kiroboto mpaka dakika za mwisho pale alipodondoka. Inasemekana kwamba hawa ndio waliomwokota na kuweza kumpa huduma ya kwanza, na ni watu ambao wanaweza kutuelezea nini kilitokea kutokana na walichokikuta. Karibu kaanza na jina lako.
Unaanza wewe, anza wewe.
Okay.
Mimi naitwa Salum Dilunga, mimi ni binamu wa Kiroboto ambaye ni mtoto wa mjomba wangu. Mimi nilitoka hapa kwenda hospitali. Kweli ile maiti mimi niliona, katika kuona maiti niliona damu zinamtoka mdomoni na shingoni pia amevimba.
Ulimuona wapi?
Monchwali palipoenda kumpokea mwili wake.
Kuna mkanganyiko, ndugu yenu amefia mara hotelini ama nyumbani ama wapi? Amefia wapi unavyofahamu wewe?
Kwa mujibu tunavyojua si kafia hotelini.
Hoteli gani?
Jila hoteli ambayo nipo Temeke pale.
Lakini manager hoteli ile anakataa. Lakini ni yote kwa yote, hebu tuelezee mwili wa ndugu yako ulivyouona ukoje?
Mwili nilivyoona kwamba ana majeraha shingoni kwa sababu ni shingo imevimba. Kwa moja kwa moja ni sio kifo cha kawaida kwa mimi ninavyojua. Na kwa mimi najua kwamba ndugu yangu amenyongwa. Ndio.
Shingo imevimba na dalili gani nyingine inakutia mashaka?
Dalili damu zinamtoka afu za damu nzito mdomoni.
Na ndugu wapendwa watazamaji, niko na ndugu mwingine hapa naye atatuelezea anachokifahamu. Karibu kaka, na jina lako.
Kwa jina mimi naitwa Mustafa Ali, ni shemeji wa marehemu. Nilikuwepo leo katika hospitali ya Temeke, niliingia monchwari kwenda kutoa mwili wa marehemu kuhifadhi katika sehemu nyingine. Lakini cha ajabu nilichokiona mimi katika ule mwili wa marehemu, nilikuta sitofahamu moja tofauti na watu wanavyofikiria labda kwamba huyu marehemu labda alikufa kwa kudondoka chooni. Hapana. Ukiangalia mwili wa marehemu hauoneshi kwamba huyu alidondoka chooni, unaonesha ni mwili ambao kashambuliwa. Kashambuliwa aina ya kukaba robali, kwa sababu ukimwangalia katika upande wa shingo amevimba, alafu mdomoni pia halikuwa anatoka damu ambazo zile mzito za kuashiria kama kuna kitu ambacho kilimkaa sana rohoni. Basi ndio hivyo, Watanzania waelewe kwamba hizo zana ambazo zilikuwa zinazaniwa kwamba huyu kadondoka chooni labda mdudu sijui mambo majini, hapana. Kiroboto hakuna kuficha, in short kwamba kashambuliwa.
Hakuna nataka kuniambia kifo cha ndugu yako Kiroboto kina utata.
Kina utata, na ndio maana mpaka sasa hivi bado mwafaka katika hospitali huko sale walipoenda Muhimbili, bado anakwenda kuchunguzwa tena na kupimwa kuangalia ushahidi wa mwisho.
Okay, labda vipi kwa taarifa za awali kuna mtu yote anashikiliwa kutokana na kifo chake mpaka dakika hii?
Hilo ni jukumu la upande husika, ina maana nazungumzia chombo cha dola. Mimi siwezi nikasema kwamba kuna mtu wote kashikiliwa au la, hiyo ni kazi ambayo ya mamlaka husika. Lakini sheria itafuata mkondo wake kutokana na aina ya kifo chake, kwa sababu kuna tofauti kati ya meneja hoteli baada na alipoitwa pale kuulizwa kwamba aliambiwa kwamba da wewe, aliulizwa kwamba wewe huyu marehemu umemleta wewe hapa Temeke, alikiri kwamba alimleta, lakini pale pale akatokea mtu ambaye ni shemeji wa marehemu akasema huyu hakumleta, nilomleta Temeke ni mimi hapa. Sasa utata huo na mimi napata sitofahamu juu ya kifo chake. Na afu pia ukenda mule jilafu katika choo ambavyo alipotoka marehemu koki imekatika, kiashirio kwamba kama kulikuwa kuna purukushani fulani kati ya marehemu na hao watu wengine, ina maana kama ulikuwa na mzuru, na ndio maana mpaka imefikia hatua sakarate mauti kwa wenye kujitetea, ikafikia hatua kama koki yote imeng'olewa, ikawa inatoka maji ya nguvu vyumba vyote mule ndani. Wale kupoteza ushahidi asubuhi au jana ile ile nahisi muda ule ule walimwita fundi wakapoteza ushahidi wa kulitengeneza ile koki.
Mliweza kuomba labda pengine kama kuna msaada wa picha za kamera za ile hoteli?
Ehe, picha za kamera kwa ile hoteli zipo, lakini zilikuwa hazijafanya kwa sababu kamera iligeuzwa. Yaani haikuonesha tu upande wa tukio. Yaani mule ndani ile kamera limegeuzwa. Kamera zipo lakini sio kama zilikuwa zinafanya kazi.
Kamera zinafanya kazi.
Kwa maana hiyo tunajua hapo chooni si rahisi kamera kufika, lakini kwenye corridor kwamba chumbani wameingia watu wawili watatu, hiyo inaweza kuonekana.
Hapo ndio inakuwa kwa kasi kwa sababu kamera yenyewe imegeuzwa. Ulivyokwenda kuangalia kamera na akaulizwa meneja, mbona kamera hii imegeuzwa hivi? Kwa hiyo yule meneja amejibu anavyojua yeye.
Kwa hiyo mlikuwa mna shauri gani kama ndugu?
Sisi kama ndugu, ushauri wetu sisi tunawaachia vyombo vya dola, na kwa bahati nzuri wametuonesha jinsi gani ufuatiliaji wa hiki kifo. Ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja kwamba msiba damu mzito kuliko maji siku zote, na hilo halifichiki. Marehemu sisi ni ndugu yetu, familia yetu, na kifo chake ni heri angekufa kwenye mazingira ambayo ni ya kawaida, lakini hakufa kwenye mazingira hayo. Mazingira aliyokufa ni mazingira ya kushambuliwa na watu, yani ina maana kanyongwa. Na uthibitisho ukimwangalia katika huyo marehemu shingoni ana uvimbe ambao vya kuashiria kwamba alikuwa anakabwa au kunyongwa. Kwa hiyo sisi kama ndugu wa marehemu tunawaachia chombo cha dola, serikali ifanye upelelezi wake, basi tupatie mwafaka na watambulike watu waliofanya tukio hilo walikuwa na maana gani, au kusudio lao baada ya kumfanyia hivyo ndugu yetu walikuwa wanataka nini kwake.
Sawa, tukumbushe jina lako tena.
Kwa jina mimi naitwa Mustafa Ali, mzaliwa wa Temeke.
Ni nani wa marehemu?
Mimi ni shemeji ya marehemu.
Na ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV. Na kaka, ulitoa maelezo kidogo hapa, tunaomba tukumbushe na jina lako.
Mimi ndo Salumu Dilunga.
Ni nani wa marehemu?
Mimi ni mdogo wake marehemu, ni mtoto wa shangazi yake.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyosikia hapo, wanandugu wakitoa lao la moyoni baada ya kuona mwili wa ndugu yao pale hospitali wakati ukitolewa hospitali ya Temeke kwenda kufanya uchunguzi zaidi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Naam, nikiripoti kutoka hapa Saku jijini Dar es Salaam, naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera nikiwa Isa Mnali wa Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.